Hujambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya. Hapa ni chaneli yetu ya Star Bingwa. Leo hii tuna furaha na buraha kuweza kuandalia makala ya Kiswahili kuhusiana na fasihi katika studio zetu za Star Bingwa. Leo niko na fahari kuweza kukutana na magwiji wa lugha ambao wamekolea zaidi katika lugha ya Kiswahili, nao wenyewe watajitambulisha, alafu kisha baadaye tutaweza kuona mambo yatakuwa vipi siku ya leo. Mwenzangu,
Niite Fred Bingwa.
aha.
Jina ni Hussein Asabo.
Jinsi mmevyosikia makalaja wangu hapo wa lugha, mmewasikia majina yao. Kama mko na swali lolote, bila shaka mnaweza kutuulizia swali au tutampatia jibu moja kwa moja kupitia hii channel yetu ya Star Bingwa. Leo hii nilisema tunaongea kuhusu mambo ya fasihi. Kwanza kabisa tunapozungumzia fasihi tunazungumzia kuhusu nini hasa? Kabisa nikianza na mwalimu Bingwa Fred.
Naam, aibu kabisa. Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba. Naam, ili kupiga makafia na makasi kuhakikisha kwamba kuna udadavuzi wa kina. Naam, nikujuze kwamba fasihi ni kazi inayotumia lugha na ishara ili kuwasilisha ujumbe kwa ubunifu. Kazi inayotumia lugha na ishara. Maana kwa mfano ninapokuambia kuja au njoo, utajua kwamba nataka uje nilipo, na iwapo vile vile nitafanya hivyo, utajua kwamba hiyo ni ishara kuambia kwamba nataka uje nilipo. Hivyo basi fasihi ni kazi ya kutumia lugha au ishara kuwasilisha ujumbe kwa ubunifu. Naam.
Mwenzangu mwalimu Asabo, kuna yepi ambayo unaweza ongezea kuhusiana na mambo ya fasihi, hasa tunapozungumzia fasihi katika darasa la saba?
Mwalimu mwenzangu, kuhusu fasihi tunasema fasihi ni sanaa ya lugha inayotumia kupasha ujumbe. Fasihi ni sanaa ya lugha inayotumiwa kupasha ujumbe. Labda katika fasihi tunasema kama walimu wa Kiswahili, fasihi ni kioo cha jamii. Fasihi ni kioo cha jamii. Katika fasihi labda tunaweza taja mawili matatu, tuangazie tanzu za fasihi. Katika tanzu za fasihi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kuna tanzu mbili kuu za fasihi.
Mm.
Basi na hizi ni fasihi simulizi na fasihi andishi.
Safi.
Asante kabisa. Kulingana na yale ambayo amesema kuhusiana na tanzu za fasihi, Mwalimu Fred, kuna yepi ambayo unaweza ongezea pale kutilia msumari moto ili wasikilizaji na watazamaji popote pale walipo waweze kujua kina ndani kabisa kuhusiana na mambo ya fasihi?
Naam. Papo hapo acha nidakize vile vile. Naam, mwenzangu hapa Bwana Hussein Asabo Galacha mkuu, naam, ametaja tanzu za fasihi ambazo ni fasihi simulizi na fasihi andishi. Chini ya fasihi simulizi vile vile, kwa ufupi unajua kwamba fasihi simulizi ni ile tunapowasilisha fasihi kwa kuzungumza ama kwa mazungumzo ama kwa mbinu ya mdomo, basi tunasema hiyo ni fasihi simulizi. Iwapo tutaiwasilisha kwa njia ya maandishi, hiyo inaitwa fasihi andishi, na hivyo ni vipera au tanzu za fasihi simulizi. Chini ya sasa tanzu hizo, kunradhi, na tanzu za fasihi simulizi, tanzu hizo za fasihi vile vile kuna tungo au vipera vya fasihi simulizi na vile vile kuna vipera vya fasihi andishi. Naam.
Je, katika hivyo tanzu mbili ambazo tumesema, fasihi andishi na simulizi, je, kati ya hivyo vipera unaweza taja tu kwa kiduchu ili wasikilizaji popote pale walipo waweze kuzijua na kufafanua zaidi, na waweze kujua masuala haya?
Mhm. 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 Safi kabisa, nashukuru tena kwa nafasi nyingine. Naam. Fasihi simulizi, chini ya fasihi simulizi kuna hadithi, na ujue vile vile hadithi hupatikana pia katika fasihi andishi. Maana kuna ile hadithi ambayo inasemwa ama inazungumzwa ama inahadithiwa kwa njia ya mdomo, na vile vile kuna ile ambayo imeandikwa.
Ile imeandikwa.
Naam. Kwa hivyo kuna hadithi, vile vile kuna mashairi, na pia mashairi yanapatikana kuwili katika fasihi andishi na fasihi simulizi. Chini ya fasihi simulizi vile vile kuna nyimbo, kuna maigizo, kuna mazungumzo, mradi tu unawasilisha ujumbe wako kwa kupitia mazungumzo ama kupitia kwa njia ya mdomo. Alafu vile vile chini ya fasihi andishi kuna riwaya, kuna tamthilia, kuna novela, kuna hadithi na kuna mashairi. Kutaja tu kwa muhtasari kwa faida ya mwanafunzi wa gredi ya 7 fasihi ukiwa mtaala mpya.
Asante sana. Na mwenzangu Asabo, najua kuwa wewe ni mmojawapo wa wale malenga ambao kwa kweli wamekuwa na ushujaa zaidi katika mambo ya kuweza kutunga mashairi. Utaweza kuongea nini kuhusiana na mambo haya ya ushairi kwa kina? Utuambie kuhusu shairi andishi na lile shairi ambalo watu wanagani.
Basi katika mashairi tujue kuwa kuna malenga na kuna manju. Hao ni watu wawili tofauti katika ushairi.
Huenda pakawa ukampata malenga anajua utunzi lakini hawezi kugani, na pia ukampata anayegani na hawezi kutunga. Lakini mimi nasema ni Jalali Jalia aliyenijalia kuwa naweza tunga na pia naweza kuimba mashairi haya.
Safi.
Basi popote ulipo, ulingo wa mashairi utanipata pale Bwana Hussein Asabo, na kutumbuiza na kuelimisha. Tunaita kazi kazini, maandalizi kabambe bin kabambe.
Ya, safi, safi, safi.
Asante kabisa. Na kuna makala yote au shairi ambalo umeweza kubuni kutokana na mtaala mpya wa CBC ambao umeibuka?
Naam, kuna shairi moja nimeliandika pale pia ni kaligani, inasema mtalaa chenga chenga kama Messi unachenga.
Ah, safi,
Hicho ndicho
Asante sana.
safi, safi.
kibwagizo katika shairi langu la mtalaa wa umilisi.
Pengine Bwana Jairus, Bwana Saba tujuze channel yake inaitwaje katika mtandao huu pengine ili msikilizaji ampate.
Yeah. Ili msikilizaji anaweza kumpata.
Naam, kwa faida msikilizaji, naam.
Basi ukitaka kunikuta kwa chaneli yangu Mabingwa Magwiji wa Kiswahili pale nje katika YouTube utanipata kwa jina Hussein Asabo. Ukiingia TikTok kidogo mambo pia pale yameivaiva, Kaka the Safara jina langu la TikTok.
Safi, safi mjomba. Naam, kilicho na mwanzo wapenzi watazamaji hakikosi mwisho. Hii ni chaneli ya Star Bingwa. Umekuwa nao walimu wako ama wapenzi wa lugha ya Kiswahili Bwana Jairus, mzee mzima bingwa jemedari Bwana Asabo. Tunakutakia kila la heri. Iwapo na swali, tafadhali unaruhusa kuuliza swali, vile vile unaruhusa kutupa mchango wako. Na yeyuke hewani bila miweseko ya kwenda wazimu, nikikutakia kila la heri panapo na majaliwa Mwenyezi Mungu. Tukutane tena hapo baadaye. Kila la heri.
Swadakta.